Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya Young Africans kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania Bara mbele ya Namungo Football Club. Jemedari Said anasema kuna timu zinajimilikisha uhalali wa kushinda tu kwenye ligi yetu, zenyewe zikifungwa basi wachezaji wameuza. Kwani nyinyi timu zenu hazifungwi kawaida kwa kuzidiwa tu? Lazima wewe wachezaji wameuza mechi. Mnatoa tafsiri gani kwamba kuzidiwa kwenu ni kununuliwa wachezaji wenu? Basi hakuna timu isiyofungika hapa chini au duniani kwa ujumla. Ajabu hapa Bongo kuna timu zenyewe zikifungwa basi wachezaji wameuza mechi. Kwao wao timu haifungwi ila wachezaji wameuza timu. Haifungwi tu kwa kawaida makosa kiwanjani kama mpira unavyotaka. Wachezaji wenu ni malaika, hawafanyi makosa kama binadamu wengine kiwanjani. Mbona nyinyi mnashinda mechi kibao kuliko mnapoteza, huwa mnanunua pia? Kwenu wachezaji hakuna kitu kinaudhi na kukera kama kuambiwa umeuza mechi, wakati sio kweli. Anayekuambia umeuza mechi hajui mpira, hajawahi kucheza, hajui maumivu ya kiwanjani, kisa yeye ni kiongozi tajiri au ni chawa wa kiongozi au matajiri. Mara nyingine watu waliopewa kazi za usajili wakaleta wachezaji wabovu, hakuna pa kujifichia. Kwa upigaji wao ni pale mchezaji anapokosea, timu ikipoteza wanamwangushia mzigo wote kwamba kauza, kuficha upuuzi na wachezaji mizigo walioleta. Wachezaji wengine wanaopewa pesa za urozi wakizidiwa ama wakipiga pasi wanaangalia wapi patatokea, wanamuitisha wachezaji mzigo na kuuza mechi. Hawa wachezaji wenu ni binadamu kama nyinyi, wanazipenda kazi zao na hakuna mchezaji atapewa hela auze mechi akaenda kiwanjani afanye ujinga wa wazi kabisa kisa kapewa pesa. Wachezaji sio wajinga, hivyo waheshimuni hawa wachezaji. Ndio hawa hawa walikuwa wanawapa furaha, mnachukua makombe mtawalia, au mlikuwa mnanunua mechi? Wachezaji wa timu pinzani, tuweni na kiasi, fanyeni uwekezaji wa kweli, pia fanyeni usajili kweli, sio kuleta makanjanja halafu mnajificha kwenye wachezaji kuuza mechi. Pia timu zingine zina haki ya kushinda, kuwafunga nyinyi kama nyinyi mnavyowafunga wao. Wakiwafunga angalieni wapi mnakosea na ubora wa timu pinzani. Manchester City inaweza kuwa ndio timu bora duniani kwa sasa, lakini inafungwa na timu ndogo ndogo zenye za EPL na wanaheshimu hilo kwa kuwa wanaheshimu mpira wa timu pinzani. Nyinyi mnaojiona mna haki ya kushinda na hamheshimu wengine, kwani wachezaji wenu wana miguu mitatu mitatu, sio miwili kama wenzenu. Kubalini kupoteza kupo na makosa ndiyo ya soka. Bin Kazumari Mtipa ni jemedali akiwachana, na huu ni ujumbe ambao unauelekeza moja kwa moja kwa Simba Sports Club kutokana na wachezaji wao kulaumiwa sana kwenye mechi mbili ambazo wamepoteza. Mechi ya kwanza Young Africans ambao walikula goli 5-1 na mechi ya pili dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo jemedali amekuja na ujumbe akiwaonya viongozi wale ambao wanawalaumu wachezaji kwamba mara wameuza mechi, kwamba kwao kushinda ni lazima wawe wameuza mechi, haijawahi kutokea wakashinda, kwa maana ama wakifungwa haijawahi kuwa rahisi. Wanaamini wao timu yao ni ya kushinda tu, bali sio ya kupoteza kwenye mchezo wowote wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Una maoni gani kuhusu hiki alichokisema Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa kuhusu hawa wanaotuhumiwa kwamba huwa wanauza mechi? Kumbuka, wanaouza mechi imekuwa ni kigezo kikubwa kwa wachezaji wengi kulaumiwa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara.